Haleluya! Kitu gani kinachozuia maombi ya mtoto wa Mungu? Wewe mtoto wa Mungu ambaye unafanya maombi, unaomba, umekuwa ukiomba lakini upati majibu, umekuwa ukifunga lakini bado majibu upati. Kitu gani ambacho ni kizuizi cha maombi ya watoto wa Mungu? Jambo la kwanza, kizuizi cha maombi ni ufahamu wako. Ukisoma Biblia, neno la Mungu nasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali vina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome na kuteka kila fikra inayojiinua juu ya elimu ya Bwana. Maana yake kwamba kuna neno fikra, kuna elimu juu ya Bwana. Sasa hiyo elimu juu ya Bwana ni ipi? Maana yake ni lile neno. Sasa kitu gani kinachojiinua juu ya elimu hii? Ni ule ufahamu wako mwenyewe. Sasa ndio maana sasa vita ya kwanza ambayo mtoto wa Mungu anapaswa ifanye ni dhidi ya ufahamu wake mwenyewe, kwa kuubadilisha ufahamu ili uendane na lile neno linavyosema. Maana yake kwamba ufahamu wa mtu ndio huo unapingana na neno. Neno linasema hivi, ufahamu unasema hivi. Sasa ndio maana vita ya kwanza kama kanisa, kama watoto wa Mungu ambao wanapaswa kuifanya ni dhidi ya ufahamu. Na ufahamu vita inafanywa kwa njia ya fundisho la Mungu la kweli, sio kutazama tena angani kwamba wakuu wa anga wanazuia maombi. Jibu hapana. Shetani hana uwezo wa kuzuia maombi ya mtoto wa Mungu. Ili uweze kuamini kwamba hana uwezo, neno la Mungu linasema hivi, kulikuwa na vita mbinguni. Ukisoma ile Ufunuo 12, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake akapigana na yule joka, lakini hakushinda wala mahali pake hapakuonekana. Sasa akatupwa yule joka mkubwa. Sasa alitupwa, haya kule angani yuko nani kama alitupwa? Yesu anasema hivi, nikamwona shetani akishuka kutoka juu kama umeme. Sasa kama alishuka, maana yake kule unavyozungumza angani, angani hakuna, kuna upepo, kuna mawingu na ndege wanaruka. Kwa hiyo unavyozungumza wakuu wa anga, hakuna wakuu wa anga, hawapo. Kwa nini wakuu wa anga hawapo? Neno la Mungu nasema kwamba kuna wakuu wa giza. Soma Biblia yako vizuri. Ukisoma hata ile Efeso ile 6 ukianzia 10, 11, hakuna wakuu wa anga, kuna wakuu wa giza. Nini maana ya wakuu wa giza na falme za majeshi ya pepo wabaya? Nini maana ya wakuu wa giza? Wakuu wa giza maana yake ni mambo nayaona yote machafu yanayofanyika juu ya uso wa dunia, mambo yote mabaya, maana yake yana wasimamizi wake ambaye ni shetani. Shetani ndio msimamizi wa mambo yote machafu unaoyaona yanafanywa na wanadamu. Maana yake kwamba yana wasimamizi wake ambaye ni shetani mwenyewe. Kwa hiyo sasa, yeyote anaofanya mambo machafu, maana yake kwamba anatekeleza ya baba yake. Ndio maana Yesu alisema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Chochote anachokifanya mwanadamu kinachotoka ndani ya chemichemi za moyo wake, maana yake anafanya cha baba yake. Sasa vita ambayo mtoto wa Mungu unapaswa uifanye wewe, inayozuia maombi yako, inazuia mambo yako, iwe kwenye elimu, iwe kwenye ndoa, kokote kule, ni kwenye ufahamu wako mwenyewe. Hiyo ndio vita ya kwanza. Ufahamu wako ndio unaopingana na neno la Mungu. Ufahamu wako ndio unaopingana, kwa sababu Mungu anajibu kutumia neno lake. Mungu anafanya mambo kutumia neno lake. Sasa kazi ya shetani namba moja anayoifanya kwa kanisa la Mungu, kuhakikisha kwamba watoto wa Mungu fahamu zao hazielewi. Ndio maana ukisoma Biblia inasema kwamba ambaye ndani yao Mungu wa dunia hii amepofisha fikra. Sasa kazi ya shetani ni kuutia giza ufahamu. Sasa ndio maana vita yako ya kwanza, achana kuelekeza. Maana yake ninakubali tulikoseshwa, tulifundishwa vibaya. Maana yake kwamba unavyozungumza kule angani kwamba vita, ndio maana sasa kama nilivyotangulia ile somo la kwanza pale kwenye Danieli kwamba maombi ya Danieli yalizuiliwa. Maombi ya Danieli hayakuzuiliwa. Danieli ile siku ya kwanza alipotia ufahamu wake maarifa. Sasa kama mtoto wa Mungu, maana yake jukumu lako ni nini? Ni kuutia ufahamu wako maarifa.
Ya neno la Mungu. Maana yake ufahamu unavyojaa maarifa ya Mungu, Mungu anasikia moja kwa moja. Kwa hiyo maombi ambayo hayana ufahamu, maombi ambayo hayana neno, maana yake yale yanakuwa ni kelele mbele za Mungu. Kwa hiyo uweze kuelewa. Mungu wa mbinguni akubariki. Amani ya Kristo Yesu iwe juu yako. Kwa majina naitwa Apostle na Mwalimu Jeremia Joseph Mwanundushi, niko Arusha kwa Morombo, pia tunapatikana Dar es Salaam pale Kinyerezi. Karibu sana, endelea kusikiliza, endelea kufuatilia na Mungu akubariki.